Waite baba, waambie mjomba kaja. Kaja na bakora, bakora kwa wakeketaji. Elimu ni nguzo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Shuleni tunafundishwa kuambaa na kukimbia tamaduni na mila potovu. Misingi ya imani na dini pia huchangia sana katika kumjenga mtu. Ila kila soko lina mwenda wazimu wake eti. Eti mpaka leo hii wasichana bado wanakeketwa humu nchini. Ni jambo la kuvunja moyo na kusikitisha kwamba katika karne hii ya 21 kunao wanadamu wanaojificha kwenye vibanda na kuwakeketa mabinti wadogo. Tena nasikia eti shughuli hii ya ukeketaji wanaitekeleza usiku, sio mchana. Utawasikia wakisema msichana asipokeketwa hataolewa. Pili, msichana asipokeketwa hataheshimika miongoni mwa wanawake wengine. Eti tatu, msichana asipokeketwa hatamridhisha mwenzie ukubwani. Kweli ilithibitishwa wapi? Kisayansi, kidini, kijamii au kisheria? Tuache ushamba bwana. Haya ni maisha ya watu. Hizi ni nafsi zilizo hai. Kaunti ya Garissa kwa sasa ndio inayoongoza sana kwa kuwakeketa watoto wao. Juhudi za serikali na mashirika ya kijamii za kukomesha uhayawani huu zinakumbwa sana na misukosuko. Kwa nini? Wahusika wakuu ni wanajamii wenyewe. Wazazi ndio wanaowalazimisha watoto wao kupitia kisu cha ukeketaji. Wanasema eti ni utamaduni. Huu sio utamaduni. Hii ni tamaa duni. Tamaa duni ya kuwakeketa watoto ili kupata riziki, kwa sababu wakeketaji nao wanalipwa. Tena mjomba, nasikia fununu kwamba viongozi kadhaa serikalini na katika jamii wanaunga mkono mabaya haya. Ndiyo maana imekuwa vigumu kukomesha na kutokomeza kabisa ukeketaji. Wanaharakati wanajaribu, ila wanalemewa na akili hasi ya jamii husika. Maana ni vigumu sana kumwelimisha nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Madaktari wanaonya vikali ukeketaji maadamu huharibu uzazi, ni kivutio cha maradhi. Isitoshe, huweka mwanamke katika hatari ya michezo ya mvunguni. Unanielewa? Bakora yangu haina budi kuwapiga wazee ambao bado wameshikilia utamaduni huu. Kwani uzee ni dhahabu. Ila hapa pana tope la kunata bwana. Vijana wanaume mnaotaka kuoa, je, mwataka waliokeketwa au vipi? Maana nasikia eti baadhi yenu mwapenda mkate wenye silesi na sio boflo ya kawaida. Wewe, ukeketaji ni haramu. Dini inapinga, serikali inapinga, jamii inapinga, sisi hapa redioni tunapinga, Hasani Mwanawale anapinga, Titus Sakwa anapinga. Wewe ni nani hata uwe kinyume na nguzo hizi tatu zinazokamilisha utu wa mwanadamu? Wasichana wetu, mabinti zetu, poleni sana, poleni sana, poleni kwa kuwaingiza katika mitego ya ushamba kwa jina la utamaduni. Wenzangu, tushikane mikono kupambanua nyakati na majira. Ukeketaji ulipitwa na wakati, ni ushamba, ni dhuluma dhidi ya mtoto wa kike, ni kukiuka haki ya kibinadamu. Bakora inapiga. Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii.